Basi. Mimi nzuri, wewe ndo nini, ndo isbati yangu. Haya, sisi tuko hapa na nikwambie tu tuna mambo mengi sana ya kuendelea kujadili kwa pamoja, lakini kubwa ni kwamba kesho ndio kesho. Jana nimeona tamko kutoka kwa msajili.
Ah, ndiyo msajili kuhusiana na chama cha ACT kilizungumza vizuri na baadaye ACT pia wakajibu.
Chama cha ACT Wazalendo, na baadaye ACT wakasema kwa kweli tumepokea na hatua tunajiandaa kwa hatua za kufanya, lakini kwa mwanzo tu haya ndio tuliyoyafikiria na kuyaamua.
Ndiyo bana, na wakasema pia hawatafuata kile ambacho kiliagizwa na msajili, ikiwemo kusitishwa kwa ugombea urais wa Mpina ambaye wanasema hakufuata, hana vigezo vya kuwa mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Oh.
Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa lile sakata la Monalisa Ndala ambaye ni mwenezi wa ACT hapa Dar es Salaam, ambaye yeye alipinga baadhi ya taratibu zilizofanyika ili kumpata mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Luhaga Mpina. Sasa jana ndo majibu yametoka.
Sasa hii ilikuwa ni sehemu ya mahojiano aliyafanya hapa juzi tu tena, na tulikuwa tunaongea hapa tukiwa mimi na Mchungu na Monalisa. Hebu msikilize tena afu uelewe hichi kilichotokea.
Mwanachama na kiongozi, nimetimiza wajibu wangu wa kukionyesha chama changu kwamba wapi tumekosea na wapi tunakosea na tutakosea zaidi tukiendelea kumwacha Mpina kuwa ndo mgombea wetu, kwa sababu mimi naamini ataenguliwa. Na ninasema na ninasema na ninasema tena kwamba nitahakikisha nafuata taratibu zote ili Mpina aenguliwe, sababu hatuwezi kujenga taasisi kwa jasho na damu tukajiwekea misingi alafu tukashindwa kuifuata.
Nataka tu niwakumbushe ule uhakika wa Monalisa. Alisema nasema nasema nasema
Ataenguliwa.
ataenguliwa. Sasa hapo usimseme, ngoja leta kifaa hiki.
Tafute Monalisa mwenyewe.
Sinkateleza. Mambo haya. Ngoja tumtafute Monalisa mwenyewe sasa. Tayari
Misheni yake.
Misheni yake ni kama imefikia asilimia ngapi? Sijui, hata tuambie mwenyewe, usimjibie mtu ambaye unaweza kumpata ukazungumza naye hapa. Lakini chama cha ACT tayari kimetoa msimamo wake. Monalisa huyo hapa. Monalisa, habari za asubuhi?
Salama.
Unaendeleaje huko uliko?
Naendelea vizuri kabisa.
Uliweka msitizo kwamba utahakikisha Mpina anainguliwa. Mpaka hapa tulipofika, yale ambayo ulikuwa unayatamani au unayapambania yamefikia asilimia ngapi?
Kwangu mimi ni kama nimefikia 100% kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kusimamia kanuni na nimefanikiwa kwa sababu nimesimamia nilichokiamini mpaka mwisho na kimezaa matunda.
Haya, kuna siku moja kuelekea uzinduzi wa kampeni, muda finyu. Huoni kama tayari Monalisa umekicost, umekigharimu chama cha ACT Wazalendo?
Hapana, muda tunao leo unaweza ukachukua fomu na kurudisha. Kwa hiyo jana usiku au ile jioni chama kingeitisha mkutano mkuu wa dharura, hata kwa Zoom. Sasa hivi teknoloji imeturahisishia. Angepitishwa mgombea na leo angechukua fomu, angejaza na kurudisha. Wala mimi sijajaribu chochote.
Utakuwa na hisia gani ikitokea sasa chama cha ACT Wazalendo kikakosa mwakilishi kwenye nafasi ya kiti cha urais? Hutajilaumu?
Hapana, sitajilaumu. Na kwa nini nijilaumu?
Kwako itakuwa
Mimi nimeandika barua tarehe 14, si ndio? Kwa hiyo chama kilipaswa kuona na kingefanya mabadiliko, lakini chenyewe kilishupaza shingo. Ndio haya mambo. Kwa hiyo mimi hawapaswi kunilaumu kwa sababu mimi nilikuwa nayasimamia ni ya msingi na ni ya kweli, ni kanuni zimevunjwa na chama kinajua kwamba kanuni zimevunjwa. Kwa hiyo wao tu walitakiwa waone ni namna gani ya kufanya mabadiliko kwa haraka. Sababu muda tulikuwa nao wa kutosha tangu tarehe 14 mpaka leo ni siku karibia 10 na ngapi hizo? 13. Kwa hiyo angetakiwa kufanya hivyo. Kwa mimi wakitaka kunilaumu mimi siwezi kuwazuia kunilaumu, lakini watakuwa wameamua kunionea tu.
Lakini Mona, tunazungumza na kipindi kama hiki mambo yamechachamaa, siasa na hivyo.
Wewe upo kwenye chama cha ACT Wazalendo na kwa bahati ulikuwa na nafasi wewe, sio ulikuwa unayo nafasi ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Wanasema nini wenzako, marafiki zako ndani ya chama, wafuasi wengine wa ACT, unaona wanapokeaje maamuzi haya na mpambano ambao umeufanya?
Kuisimamia haki kuna gharama. Kusimamia haki kuna gharama. Kwa hiyo siwezi sema watu wote watakuwa wananizungumzia vizuri, haiwezekani. Kwa hiyo kuna wale ambao watasimama na mimi, ambao walikuwa wanasimama na mimi tangu mwanzo, na wapo ambao hawasimami na mimi na wameona kama mimi nimekikosea chama. Lakini nilijiandaa kwa yote kwa sababu kusimamia haki kuna gharama.
Basi Monalisa, sisi tunakushukuru, asante kwa ushirikiano wako na kila la heri.
Asante sana na nyie, kazi njema.
Asante. Haya, mmemsikia Monalisa wenyewe? Mwenyewe ajilaumu kile ambacho alikitaka na uzuri alikisema hapa kupitia Super Breakfast.
Ajilaumu.
Pia aliweka msisitizo kwamba atafuata kanuni zote ili kuhakikisha kwamba msingi ambao ye anaamini ilikuwa ni haki na ilitakiwa kuwa hivyo, basi ahakikishe kile kinatokea. Na mpaka hapa ndo kama ndo maana kuna siku moja yani unaiona wapi ACT? Tuone, twende hapa. Unaiona wapi ACT sasa? Mgombea ni dakika za jioni.
Monalisa anasema kuna option ya kupata mtu mpya wakiamua leo wanakurudisha
Mbona hana tabu na mgombea ambaye atafuata taratibu.
wadhamini atawapata wapi ndani ya siku moja?
Sasa hoja ya msingi ni kwamba kuna sheria za uchaguzi, watakiwa upite mikoa 10 kwenda kutafuta wadhamini.
Kusaka wadhamini.
Ayo Monalisa hiyo ana tabu nayo, kwani helikopta.
Wadhamini 200 na mikoa miwili katika Tanzania Zanzibar. Sasa huo muda upo wapi? Na tulisema hapa asubuhi kwamba uchaguzi ni maandalizi. Na je, hiyo shift ya kuweza kumtafuta mgombea mwingine, sawa, ambaye naye ajiandae aje kwenye macho ya Watanzania inakuwa ipo wapi? Kwa ukitazama ni kwamba ni kama inatengeneza dilema ndani ya chama. Na bad enough au good enough ni kwamba hii sasa imekuwa ni mwendelezo wa vyama vyetu vya upinzani vimekuwa vinapata changamoto nyingi sana kutokea ndani. Yaani wanachama makada wamekuwa kama hawaungi mkono baadhi ya utaratibu au baadhi ya maamuzi, hata baadhi ya matendo dhidi ya viongozi wao. Kwa hivyo vile nafikiri kwamba katika hichi ambacho kinachotokea inaonyesha vile vile namna gani vyama vya upinzani vitakuwa vijitathmini menendo yao, hatua zao. Of course Mheshimiwa Mpina ni turufu ukitazama kisiasa, anaweza kukupa faida hizo nyingi za kisiasa, lakini je, huu utaratibu ambao anauzungumzia Monalisa na hiyo hatua ambayo okay itafukua ambayo itaamuliwa, nimeona ACT wataenda mahakamani, inaweza hivi sasa kuweza kufikia lengo la taasisi husika. Hivyo vile tukumbuka kwamba huu ulikuwa ni mwaka wa ACT Wazalendo kuweza kuonyesha taswira yao ya upinzani. Kumbuka Chadema hawapo kwenye uchaguzi. Kwa hiyo Mpina ndo alikuwa anaonyesha kama ndo mtu ambaye anabeba hiyo ajenda na taswira ya upinzani. Sasa kuwa katika hiyo dilema, katika huo mtanziko dhidi kuelekea uchaguzi, afu kumbuka imebaki masaa machache wagombea kuweza kurudisha fomu. Kwa kweli ukitazama inatengeneza mtanziko mkubwa sana ndani ya chama.
Kwa hapa yani kuelekea kwa
Wamesema wataenda mahakamani. Sasa itabidi tusubiri pia tupate ufafanuzi mzuri wa kisheria kwamba jambo kama hili linapopelekwa sasa kwa sababu mahakamani wameenda kwa mambo mawili. Kwanza ni kupinga huo uamuzi wa msajili, lakini kwenye hiyo kupinga pia wanataka kuzuia huo uamuzi usifanye kazi mpaka hiyo kesi waliofungua ya kupinga iweze kusikilizwa.
Uamuzi wa msajili ndio. Kesi ya msingi isikilizwe.
Sasa itasikilizwa lini, itaanza lini na mchakato, kwa sababu mchakato wa uchaguzi hautasimama.
Yeah.
Maana tufahamu pia kisheria imekaje. Mchakato unaweza ukaendelea, Mpina akaendelea kuwania urais wakati kesi zinaendelea. Tunabidi tusubiri tuone ikishafunguliwa tupate picha halisi ya kisheria.
Mchakato wa uchaguzi utawapitisha watu ambao wamekidhi vigezo, kwa sababu kuna vyama 18, si ndio? Na mbele ya macho ya sheria vyama vyote ni sawa. Sawa, yani
Msajili anaweza kupeleka barua kwa INEC kwamba huyu hajakidhi vigezo.
huyu hajakidhi vigezo.
Anaweza.
Of course, na hilo ndo ukisoma barua ndio hiyo pingamizi ambayo inatarajiwa kutolewa kwenda kwa barua rasmi kwamba kuonyesha kwamba huyu mgombea hajakidhi hivyo vigezo vya kujiunga kwenye chama, amejiunga kwenye chama lini, tarehe ngapi, ameisoma falsafa ya chama lini, je, huo uamuzi wake wa kutoka CCM kuingia ACT Wazalendo ulifanyika lini? Kwa kimsingi ndio malalamiko ya Monalisa. Sasa hilo zuio ambayo itafanywa na msajili, nafikiri kwamba ndio litakuja kuonyesha na kuthibitisha namna gani Mpina anaweza kuungwa mkono na vile vile namna gani ACT wanaweza kupinga zuio la msajili ambao wenyewe kuwasikiliza wanasema kwamba msajili ana mamlaka ya kuweza kuingilia masuala yao ya ndani.
Kwa sehemu nzuri ya kuanzia pia kwa sisi ambao tuna mtanziko wa mawazo ni kusubiri yakitangazwa majina ya wagombea urais.
Leo.
Tukiona jina lipo tujue kwamba bado mchakato wa Mpina unaendelea. Tukiona limetoka maana yake tunajua msajili na INEC wamefanya mawasiliano.
Unaendelea.
Kama tusubiri ngoja kwanza. Kuna jambo hapa. Kwamba wamesema tusubiri kwamba
Kama wakisema tusubiri kuhusu Mpina tusubiri, tunajua tayari kwamba limefika kwa INEC. Lakini tukiona naendelea maana sababu ukisoma barua ya ACT wenyewe wanadai mgombea wao ameshafanya kila kitu ambacho INEC wanataka. Ameshapata wadhamini,
Yaani amepitia ile michakato yote.
ameshachukua fomu, ameshaapa mahakamani, anasubiria tu kurejesha na kutangazwa.
Ameapa mahakamani na kutangazwa.
Kwa vigezo vyote wao wanaamini kwa mujibu wa INEC anavyo. Sasa kinachotokea baada ya hapo tujua basi ni kuhusu agizo la msajili. Swala la kusubiri sababu ni kisheria pia hapo. Na kama akienda mahakamani maana yake ni swala mnatulia, mnasikiliza mahakama ila. Maana yake lazima liwe la haraka haraka. Ndio hivyo ili tu sababu uchaguzi hawezi kusubiri kesi.
Sema hapa kuna kitu pia tunatakiwa pia kukitazama kwa jicho jingine. Na wafikirisha afu mfikirie. Ukisoma barua ya ACT Wazalendo imeeleza mchakato ambao wewe pia mimi na wewe tunaujua. Mgombea alichukua fomu, kaenda kuapa, mifumo hii haikusomana
Kusomana
kwamba kutambua uhalali wa mgombea huyu tunayempa fomu, je, ni sahihi kwamba hata mimi kumbe ningeweza kwenda kuchukua fomu, ningeenda kwa tiketi ya chama pasipo chama kuninini.
si ndio maana kuna mtu ukishachukua fomu kuna maana kuna nafasi ya watu kutoa mapingamizi. Kwenda kumpinga mgombea. Na ndio hii ikaitumia Monalisa. Kwa sababu nadhani INEC wenyewe wanaanzia wewe ulivyokuja. Ulivyojiunga na chama huku ni masuala ya msajili.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwa pamoja tujifunze kwamba kuchukua sio shida, ila wao kukuthibitisha ndo mchakato huo.
Kuchukua sio shida. Kuthibitisha maana yake lazima kwanza baada ya saa mambo yote yatokee yaonekane kuanzia huko kwenye wanachama wako ni clear. Kwa sababu wanachama wa Mpina ni masuala ya msajili hayo. Lakini kuanzia kugombea urais wa nchi maana yake ndo INEC inaingia, umekuja kuchukua fomu ya kutaka kugombea urais. Unachukua unaenda na lengo la kwenda kuzunguka upate wadhamini na nini, kutoa huo muda kama kuna pingamizi, kuna jambo, kuna watu umekosa wadhamini maana yake automatically wewe haukubaliki.
Kimtazamo Monalisa anajaribu kulinda hiyo hadhi ya chama na misingi ya chama, lakini kimkakati inawarudisha nyuma.
Japokuwa na yeye anasema ameitumia hiyo kwa sababu na yeye ishai kutumika kumwengua eneo.
Japokuwa anasema yeye amesema amesimamia kanuni na anatamani sio kwa maumivu yake tu, hii ilimwadhibu na alishukuru kwa sababu kanuni zilifuata.
Ambayo ilishamwadhibu na yeye.
Sasa anapata mashaka kama chama kitakuwa kinaongozwa na mwandiko ambao wameandika wao wenyewe, hizi ni kanuni afu zikawa hazifuatwi. Kwa hiyo waandike wenyewe afu tena wenyewe wajigeuke. Kwa hiyo ndo alisimamia hapo, sio kwa sababu ziliwahi kumchonyonta. Amesimamia hapo kwa sababu anaamini kila mtu anatakiwa kuwa chini ya hizo. Kama kanuni tumekubaliana, kisa atakuwa anapita kulia au anapita kulia, sio kisa kuna siku hasa amekuwa amekonda, ngoja tu apite kushoto. Kila mtu afuate uelekeo wa kanuni, na yeye anasema hana shida na mgombea mwingine yote, afuate kanuni.
Sawa kusubiri.
Hivi tena kwa viko 18.
18.
Ambavyo ukivipima kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema out. ACT Wazalendo
In bado.
bado.
Nataka kusema out.
Hamna, sijataka.
Na hata kama ikitokea uamuzi wa msajili umepokelewa na ACT na ukatekelezwa, maana yake si inakuwa ni sehemu ya nafasi ya urais peke yake. Maeneo mengine ACT wanashiriki uchaguzi. Si ndio hivyo? Kwa eneo la urais peke yake. Kwa bado wapo ndani ya uchaguzi.